Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja kawa kawaida yake anaingia wapi?
Msikiti.
Ukiona mtu akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani? Umeona sasa eh? Umeona sasa eh? Kwa hivyo Yesu kaenda msikitini. Kanaweka kangu.
Mimi naitwa Anton.
Anton, karibu. Bila shaka ni Mkristo.
Pia mimi ni Mkristo.
Karibu sana. Na rafiki yangu jina lako nani?
Kamau.
Mr. Kamau. Ni Mkristo pia.
Ya, mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Catholic.
Roman Catholic. We. Asante. Na kanisa lako ni gani pia?
Yangu inaitwa nini tu Catholic.
Roman Catholic. Asante. Kwanza kabla tuendelee, ningependa kujua, je, kuna message yote katika Uislamu mshapata kuhusu dini ya Kiislamu ama kupata habari ya Nabii Muhammad ushapata kidogo?
Mimi ni kusikia tu mambo ya Kiislamu, tofauti yenye inakuwaga ni ati nini wanaabudu Muhammad, nao si Wakristo tunaamini mambo ya Yesu.
Kwa hivyo kwa upande wa kusikia unasikianga kwamba Waislamu wanaabudu Muhammad na nyinyi mko upande wa Bwana Yesu. Asante. Jambo la kwanza, hiyo ni message nzuri, lakini pengine uliipata kimakosa. Waislamu wamwabudu Muhammad. Muhammad ni mtume like Jesus. Jesus is a prophet. Moses was a prophet. Kwa hivyo Muhammad hafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni yule aliyemtuma Muhammad. Ushaona Qur'an maisha yako?
Quran bado hapana, hapana.
Kitabu ambaye Muhammad alipatiwa. Ndio hii hapa. Hii ndio Qur'an ambayo Muhammad kapatiwa. Ukiangalia pande moja iko na lugha ya Kiarabu. Mtume Muhammad alikuwa ni Mwarabu. Pande nyingine ni Kiswahili kwa ule mtu ambaye hajui Kiarabu anasoma Kiswahili. Na kuna ya Kiingereza, kuna Kikuyu pia iko imetafsiriwa. Kama uelewi Kiarabu unasoma kwa lugha yako. Sasa hebu sikia Muhammad ni nani kwanza, 48:29 Qur'an.
48:29.
Naam.
48:29. Inasema hivi: Bismillahi Rahmani Rahim.
Ndio. Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye udhabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Asante. Unaona, kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na huwezi kuabudu mtume, unaabudu yule aliyetuma mtume. Sasa Muhammad baada ya kuwa ametumwa anasemaje? Quran sura ya pili aya yake ni 21.
Qur'ani 2:21. 2:21. Dakika imwe nĩ maũndũ ma Ngai maya.
Haya.
Enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu.
Unaona, kwa hivyo Muhammad anasema enyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu yule ambaye amewaumbeni nyinyi. Kwa hivyo anayefaa kuabudiwa ni Mungu, sio Muhammad. Muhammad alikuwa ni binadamu. Tofauti yake na sisi, he was a prophet, lakini alikuwa ni binadamu aliyozaliwa kama wengine, lakini alikuwa ni mtume. Like Jesus alikuwa ni mtume, na as a Muslim we believe in Jesus. Hauwezi kuwa Muislamu mpaka ukubali Yesu ni mtume wa Mungu. Hauwezi kuwa Muislamu mpaka ukubali Yesu kitabu aliyopatiwa ambaye ni Injili. Tunaamini Injili, naamini Zaburi, tunaamini Torati, na hao manabii wote tunawaamini. Kwa pamoja eh? Si kwamba tunafuata Muhammad, Yesu hatumjui wala hatumtambui. Ukisema namna hiyo utakuwa wewe sio Muislamu. Muislamu lazima aamini manabii wote. Kwa pamoja eh? Do you have any question?
Kwa hivyo sasa umesema Muhammad si ati Mungu, Muhammad ni mtumwa, mtume.
Ni mtume peke yake. Je, what about Jesus?
Jesus pia ni nabii.
Ni nabii, si ni kweli eh? Asante. Na Roman Catholic umeshiriki kwa muda wa miaka ngapi?
Tangu nilipozaliwa niliingia hapo, mamagu akanifunza nifuate hiyo nini Catholic hadi wa leo bado natumikia hapo.
Asante. Na nimeona katika news juzi, katika news Pope anasema ndoa ya mwanamume kwa mwanaume iheshimiwe. Ilikuwa ni breaking news kwanza. Akasema mwanaume na mwanaume wakioana hiyo ndoa iheshimiwe. Na huyo ni Pope wa Roman Catholic. We hiyo jambo naliunga mkono, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume.
Hapana.
Hiyo ni sawa kweli?
Hapana.
Si ni makosa eh? Haifai mwanaume kwa mwanaume waoane. Ni makosa. Mungu asema zaeni mkajaze dunia. Sasa mwanaume akioa mwanaume mwenzake itakuwa namna gani? Sasa haiwezekani hiyo.
Ni kweli hiyo haifai.
Haifai. Asante. Sasa huyu father, kwa najua kanisa yako kuna father, si ni kweli eh? Huyu father ako na mke?
Hapana.
Kwa nini hajaoa?
Sababu kazi yake ni kutumikia nini, anatumikia wengine, so Wakati ako na mambo ingine yenye inamsumbua, tuseme kama mambo ya kifamilia, hata tumikia Mungu vile inafaa. Kwa hivyo anafaa kuwa hana mambo ingine yenye
Na hiyo ni sheria ya kanisa au ni sheria ya Mungu katika Biblia?
Hata Yesu hakuwa ameoa.
Yesu hakuwa ameoa ni kweli, na kuna Yona pia alikuwa hajaoa katika manabii. Lakini hii sheria kwamba Yesu hakuna mahali ambaye hataoa, ni kwamba muda wake. Lakini hii ni sheria Roman kwamba ukiamua kuwa father hakuna kuoa. Je, ni sheria ya kanisa au ni sheria wameitoa katika Biblia ya father asioe?
Ni sheria ya kanisa, na bado wanaangalia vile Yesu alitumwa kutumikia nini, kutumikia Mungu na saidie nini, kuokoa sisi saa wa Kristo. Sasa pia wanaona haina haja nini, haina haja father akuwe na aoe ili at least afanye kazi ya Mungu vile inafaa.
Hebu tusikie katika kitabu cha Biblia because nimejaliwa kuibeba. Hii ni Bible. This is Bible. Tusome just one verse alafu tupatie nafasi uendelee kufanya biashara zako. Kitabu cha Timotheo 3:1. Je, father Timotheo wa kwanza 3:1. Father anafaa huyo huyo ambaye anafanya kazi nzuri, anafaa kuwa na mke ama hafai kuwa na mke?
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu
Kama hiyo anafanya ni kazi nzuri, Bible inasema kazi hiyo askofu father anayefanya is a better job, ni kazi nzuri ndiyo.
atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumiwa,
Askofu awe mtu mzuri, asiwe ni mtu wa kulaumiwa na watu, awe ni mtu mzuri ndiyo.
mume wa mke mmoja
Awe ni mume wa mwanamke ngapi?
Mmoja
Kwa hivyo Biblia inasema askofu awe na nani?
na bibi.
Na bibi, lakini asikuwe yani kama vile Waislamu niseme wanaamini ati unaweza oa wanawake wengi, isizidi mmoja, meaning that ati wakati ako na mabibi wengi, wakati huo atakuwa na responsibility zingine mingi zaidi.
Kwa hivyo father kufikia hapo tumeona anafaa kuwa na mke
Ni ukweli.
because he is a Bible.
Yeah.
Lakini father hana mke.
Yeah.
Sasa atakuwa amepinga Biblia ama ameifuata Biblia?
Kulingana na sheria za kanisa hajakosea.
Sheria za kanisa. Lakini kulingana na sheria za Mungu. Umeona sasa, because hii sheria ya Mungu amekosea, lakini ya kanisa ametii, si ni kweli?
Ni ukweli, ni ukweli. Eh.
Ya pili umesema kuhusu Waislamu kuoa wanawake wengi. Kusema ukweli sisi hatukosei. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an ametupatia nafasi ya kuoa mwanamke moja, wa pili, wa tatu, mwisho ni wa nne. Kwa pamoja eh? Na bila shaka kusema ukweli hakuna mwanaume wa mwanamke moja, hapatikani. Dare kuo.
Hata Kikuyu anasema gotile njamba ya umoro
Eh? Pamoja eh? Haiwezekani. Tuko pamoja. Alafu ukiangalia tangu zamani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ukiangalia wakati Nabii Musa, Farao alikuwa nao anaua watoto wa kiume anaacha wanawake. Yesu alipokuja alikuta Herode. Herode alikuwa anaua wanaume anaacha wanawake. Mpaka Yesu alikuja mpaka Misri. Alikaa Misri mpaka Herode alipokufa ndio akarudi Israeli. Kwa hiyo watoto wa kiume wanauawa anaacha wa kike. Leo enda hapa Thika hospitali. Uliza dokta, kumezaliwa watoto wangapi? Wa kiume wangapi? Wa kike wangapi? Unasikia wa kiume watatu, wasichana saba. Kwa hivyo wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa wewe ukichukua kamoja na mimi nichukue kamoja, au wengine waachia nani?
Kwa hivyo katika Korani wameandika ati mwanaume akuwe na mabibi wengi.
Hebu sikia Quran sura ya 4 aya yake ni ya 3, Mungu asema namna gani?
4:3
Na sio Qur'ani tu, hata katika Biblia hakuna makosa mtu kuwa na mke zaidi ya moja. Haiko. Hiyo ni sheria ya watu, sio ya Mungu. Twende.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio.
Basi oweni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, yani uadilifu, wawili au watatu au wanne tu.
Ndio. Wawili au watatu.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu,
Yaani kama hauna uwezo wa kumvalisha, hauna uwezo wa kumlisha akakaa vizuri, kama hiyo uwezo hauna,
basi oweni mmoja tu.
basi kaa na ngapi?
Mmoja.
Kwa hivyo it's not a compulsory, sio lazima Muislamu kuwa na wake wawili, watatu, wanne, sio lazima katika dini. Lakini kama uko na uwezo unaambiwa ufanye nini?
Oa.
Sasa katika Biblia je, inasemaje? Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 15:21 ama 21:15.
Kumbukumbu la Taurati.
21:15.
Kumbukumbu la Taurati
Hii ni Biblia. Tusikie, je, Mungu anasema mambo ya kuoa wanawake namna gani?
21:15. Inasema hivi: akiwa mtu yuna wake wawili,
Ikiwa mtu, hii ni sheria Mungu anawekea mwanaume mwenye wake wawili. Mungu asema ikiwa mtu yuko na wake wawili
mmoja ampenda na mmoja hampendi, na wamemzalia watoto,
na wote wanawake wamezaa watoto,
ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakapowaridhisha wanawe alivyo navyo, yani mali yake, asiweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana asiyempenda.
yule first born, Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo hii ni sheria Mungu anaweza sema kama uko na wake wawili na wote wamezaa watoto, pengine ule wa kwanza ashazeeka na nini, roho yako impendi because ni wa zamani, kuna kingine umekaoa, unaambiwa usimpatie urithi mtoto wa mwanamke unampenda zaidi kwa sababu unampenda huyu, ukaacha ule wa kwanza. Hii ni Biblia. Mungu anasema ikiwa mtu ako na wake wawili. Sasa vipi useme katika Biblia hakuna mwanaume kuruhusiwa kuwa na mke zaidi ya moja wakati Mungu amewekea huyu mwanaume sheria ya wake wawili?
Sikujua hiyo fasi.
Umeona sasa eh? Kwa hivyo katika Biblia si makosa mwanaume kuwa, hii ni sheria ya kanisa na sheria za watu wameweka kwamba kaa na mwanamke moja, lakini si kweli. We angalia leo viongozi wetu katika nchi ya Kenya, kama ni mbunge, ni governor, ni senator amekufa, after 2 days anakujanga mwanamke. Hata mimi alikuwa amenioa, lakini familia haijui, alikuwa na mpango wa kando. Kwa hivyo Uislamu umefunga milango wa kando kama hiyo. Wewe ukitaka msichana enda umuoe, wakae pamoja. Mathalan, wewe umeoa mwanamke alafu amekataa kuzaa, Mungu amemfunga hazai, sawa eh? Umeenda hospitali, amechekiwa, hana shida, unaambiwa huyu haezi akazaa. Wewe na wewe unataka watoto, utafanyaje?
Itabidi tu nimemuoa.
Ule mwanamke umemuoa hapati mtoto, na wewe unataka upate watoto. Mama na baba nakwambia tuleta shiana.
Oh, itabidi umeenda kutafuta msichana mwingine.
Unaona, na huyu wa kwanza ibidi umwache. Lakini katika Uislamu ni makosa. Unaambiwa kwa sababu si kupenda kwake huyu, usimwache, mnakaa chini mnazungumza, we mke wangu haupati mtoto, hauzai, si kupenda kwako, ni Mungu amekujalia namna hiyo. Wacha niongeze mtoto mke wa pili tupate watoto, sio makosa. Ama amepata ugonjwa ambaye haki yako hauwezi ukatimiziwa, inabidi ufanye nini? Uongeze mke wa pili. Kwa hivyo sio makosa, umeelewa? Imestiki. Boss muelewa. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani sio makosa, na umesema ulikuwa haujui, sasa umejua kwamba mwanaume anafaa kuwa mke zaidi ya mmoja. Pamoja.
Asante.
Siku pamoja eh? Kwa hivyo tunakualika katika Uislamu. Nasema katika kangu kuingia katika Uislamu ni tuho.
Sio saa hizi.
Eh?
Sio saa hizi.
Sio saa hii. Lakini ukweli umepata.
Nimepata ukweli saa nimekuja yani
Tumefafanua yani.
umenifafanulia vile Kiislamu iko.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo na katika Uislamu na tunaambiwa la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu katika dini, sisi ni kufikisha. Wache yeye mwenyewe atoe uamuzi wake, because mtu akitoa uamuzi wa roho, huyo mtu baadaye asirudi nyuma, lakini ukimlazimisha anaweza kurudi nyuma, kwa maana hakuwa anapenda. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo kazi ni kwako, ujumbe umefika. Uislamu ndio kama huo, watu huchukulia Uislamu ni kama dini tofauti, lakini ukifuatilia katika maandiko Qur'an na Biblia unakuta hizi vitu zinaenda sambamba. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo karibu sana brother, tunakupenda. Tumefurahi sana kwa ajili ya wakati wako. Welcome brother. Asante. Boss, haina shida hiyo. Kwa mfano I am a Muslim na we ni Mkristo, lakini si kwamba umesoma Ukristo sana kama unavyosema, ni kweli. Okay, na unaposikia Wakristo, they say Jesus was a Christian or he was a Muslim.
Pardon?
Yesu alikuwa Muislamu au Mkristo? Yesu
Yesu alikuwa Mkristo.
alikuwa ni Mkristo. Na Muhammad
Bado siko sure alikuwa nani, unajua.
hauko sure. Muhammad bila shaka atakuwa ni Muislamu because sisi ni Waislamu na tunafuata Muhammad. Sasa kusema ukweli kiubinadamu, because wewe hujasoma Qur'an, hujasoma Biblia sana, na upande wa Wakristo wanasema hujabobea sana. Kusema ukweli kiubinadamu, ukitumia akili yako, inawezekana Mungu awe ni mmoja, hamtume Yesu afundishe Ukristo, the same God amtume Muhammad afundishe Muslim.
Na ni Mungu mmoja. Inaingia kwa akili, atachanganya binadamu.
Bado.
Unaona eh?
Ni tricky.
So sisi kama Waislamu, we believe Jesus was a Muslim. Muhammad was a Muslim. Moses was a Muslim. Kwa sababu gani? Iwezekane Mungu mmoja atume Yesu fundisho Kristo. The same God amtume Muhammad fundisho Islam. The same God amtume Moses fundisho Judaism. Atakuwa ni Mungu amekoroga watu. Kwa hivyo ina maana Mungu alituma manabii wote na njia moja. Lakini maybe katika sisi ku understand the books ama ku understand how prophet, kuna makosa ambayo kuna njia ambayo tulikosea. Kwa mfano, ushasoma Biblia? Hapa nimejaliwa kuibeba. Hapa kuna Qur'an ya Waislamu na kuna Bible. Bila shaka hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Yesu alipokuwa hapa duniani amekaa 33 good years hapa dunia kabla apae mbinguni. Sawa eh? Sasa huyu Yesu alipokuwa hapa, Waislamu wanaabudu msikitini, Wakristo wanaabudu kanisani. Yesu alipokuwa hapa for 33 good years, Yesu alikuwa anaabudu wapi? Kwa maana huwezi kumjua mtu mpaka matendo. Mtu matendo yake atakujua huyu ni mtu wa dini gani. Yesu alipokuwa hapa for 33 good years, alienda kuabudu msikitini au alienda kanisani? Ili tujue alikuwa dini gani.
Alienda kanisani.
Alienda kanisani. Ningeomba tusome kwa Biblia because yao ni maoni yako. Tusikie naye maoni ya Biblia inasemaje. Kitabu cha Luka 4 anza mstari wa 14.
Luka 4:14.
Naam.
Inasema hivi, Luka 4:14.
Aha. 14.
Tusome pamoja ndio. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Aha. Ndio. Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Enda 16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu. Katika desturi Wakikuyu wanasemanga mitugo yake. Kama ilivyokuwa kawaida, Kiswahili desturi, kama kawaida yake Yesu, ikifika siku ya ibada, siku ya Sabato, alikuwa anaingia nyumba inaitwa sinagogi. Sasa hii sinagogi ni lugha ya Kibrania. Mimi na wewe Kibrania hatujui, tunaongea Kiswahili. Hii sinagogi kwa lugha yetu ni nini? Hii sinagogi kwa Kiswahili ni nini? Because ni Kibrania.
Unless niambie sasa.
Nafikiri Biblia haijatuachia nyuma, walifasiri ili mimi na wewe tusiweke mambo. Unaambiwa usiongeze wala usipunguze, soma kama vile ilivyo. Sinagogi maana yake nini?
Ndio hapa.
Unajua kusoma Kiswahili? Hebu soma tusikie.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi kwa Kiswahili maana yake ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja kama kawaida yake anaingia wapi?
Msikiti.
Ukiona mtu akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani? Umeona sasa eh? Umeona sasa eh? Kwa hivyo Yesu kaenda msikitini, Muhammad na si Yesu tu peke yake, hata Musa alipokuwa duniani alienda msikitini. Hebu 15:21 Matendo ya Mitume tumalize hapo hiyo. Hata Musa alienda msikitini, Muhammad msikitini. Kanisa imekuja duniani 14 years after Jesus Christ, wakati na mtume Paulo. Ndio ona kanisa ya kwanza imeanzia Rome, Italy, na mtume Paulo baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Twende.
Kwa maana tangu zamani za kale,
Tangu zamani kabla Muhammad, kabla ya Yesu, ndio.
Musa na watu wahubiriao mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Unaona, kwa hivyo pia mambo ya Musa zamani ilikuwa ndani ya misikiti. Yesu alipokuja msikitini, Muhammad alipokuja msikitini. Sasa hapa wa kanisa tulikuja korogwa na mtume Paulo na Warumi. Warumi ndio wamekuja tukoroga hapa. Na ndio unaona Wakristo wengi walipoona Roman Catholic sheria zao, mwanamke asioe, asiolewe, father asioe mwanamke, imeleta balaa. Juzi tumeona katika breaking news, Pope anasema ndoa ya mwanaume kwa mwanaume iheshimiwe. Inaingia kwa akili hiyo? Haingii kwa akili. That's why unaona Wakristo wengi walijitoa. Wakatengeneza kanisa ya protect against Roman Catholic. Ukapatikana PEFA, ACK, nini. Hii Biblia ndio Wakristo wanatumia. Iko na 66 books. Iliandikwa chini ya King James Version. Kuna ya Roman Catholic iko na vitabu 73. Sasa hii imeandikwa kwa sababu kuna vitu ambaye ya Roman Catholic ambaye wengi hawakubaliani nayo. Kwa pamoja eh? Kwa hivyo brother, hiyo ndio message. Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, it's up to you na wewe uwe Muislamu kama Bwana Yesu. Sawa bwana?
Kweli.
Kwa hivyo hiyo jambo lifikirie sana eh?
Okay.
Kwa pamoja eh? Haya, karibu sana. Ilikuwa ni point ndogo kama hiyo. Tuko pamoja. Asante. Tumeshukuru. Thank you.